Sawa, lakini kabla sijasema sadaka ni nini, basi ngoja nimsihi Mungu kwa sekunde tu.
Wow. Karibu.
Baba wa mbinguni, mtakatifu wa Israeli, Mungu wetu na Bwana wetu, wewe uliotufanya, uliotupa pumzi ya uhai siku ya leo, tunakushukuru kwa neema yako na kwa kibali chako kuiona siku. Asante kwa muda huu ambao Bwana unataka kusema nasi kupitia kinywa changu. Ninakushukuru, ninaiomba neema yako tusaidie kufungua mioyo yetu kwa ajili ya Roho wako, mioyo yetu kwa ajili ya neno lako. Asante kwa uaminifu wako, kwa kuwa tunajua unatupenda. Katika jina la Yesu, amen.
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 Nikija moja kwa moja kwenye swali lako, sadaka ni nini?
Ndio. Ndio.
Kwa ujumla wake, kwa kifupi, sadaka ni matoleo ambayo anapewa Mungu. Ni matoleo. Tunaposema anapewa Mungu, lazima tuwe na uhakika kwamba tunapoongelea Mungu ni yupi. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Marko 12 mstari wa 9. Haya ni maneno ya Yesu akikoti maneno kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 akisema, sikia ee Israeli.
Okay, kitabu cha tukisome kwa haraka.
Marko 12 mstari wa 29.
Okay, 29 inasema Yesu akamjibu, ya kwanza ndiye hii. Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Mmoja.
Kwa tunapoongelea Mungu, hakuna Mungu mwingine. Mungu ni mmoja tu. Wanaokuja wengine Mungu mwenyewe anawafananisha na sanamu, haijalishi wanatokea wapi, lakini Mungu ni mmoja. Kwa hiyo tunapoongelea sadaka, tunaongelea kuzipeleka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, maana yeye ndio mmoja. Yeye ndio amekuwako kabla ya vitu vyote, na yeye ndio ataendelea kuwako, na baada yake hakuna Mungu mwingine. Ni yeye ndio alianzisha sadaka kwa kusudi maalumu kwa ajili ya watu wake, kwa kusudi maalumu kwa ajili ya watu wake.
Watu wake.
Kwa hiyo ni matoleo anapewa Mungu, si mwanadamu, si kitu kingine. Lakini usipokuwa na ufahamu, usiposoma maandiko, usipopata maelezo yaliyo sahihi, unaweza ujikute unatoa sadaka kila mahali. Kwa hiyo na Mungu tunapompelekea sadaka, tunapeleka kwenye madhabahu yake, na madhabahu yake Mungu iko katika ulimwengu wa roho. Lakini katika ulimwengu wa roho ziko sehemu mbili, upande wa nuru, upande wa giza. Upande wa nuru ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Upande wa giza ni shetani ambaye aliasi akatupwa. Kwa kwenye ulimwengu wa roho kuna hizo madhabahu. Kwa lazima ujue unapotoa sadaka unapeleka kwenye ulimwengu wa roho kwa Mungu. Sasa itadakwa wapi inategemea na ufahamu wako. So unaweza ukatoa sadaka ukafikiri unatoa kwa Mungu mmoja, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kumbe unatoa sehemu nyingine. Kwa lazima uwe makini upate ufahamu. Na maandiko, Biblia haijatuacha watupu. Biblia imetuambia waliotangulia kuandika maandiko waliandika tupate kujifunza.
Okay.
Maandiko yameandikwa ili tupate kujifunza.
Kujifunza.
Tujifunze tuweze kutenda sawa sawa. Kwa sababu tusipojua tutajikuta tuko kwenye shida. Tutajikuta tunatoa sadaka, sadaka haina matokeo. Ukiwa makini mtangazaji, ukiwa makini wakati wa kusoma Biblia, karibia sadaka zote zina matokeo, alafu sio ya kesho kutwa. Sio ya kesho kutwa.
Ndio.
Mara pengi ya papo kwa papo, baada ya muda mfupi. Inakuwaje leo natoa sadaka hauoni matokeo?
Okay. Okay. Ndio.
Inakuwaje leo natoa sadaka hauoni matokeo?
Yumkini unaweza ukawa unatoa kwenye madhabahu nyingine ambayo sio ya Mungu uliyomkusudia.
Okay.
Lakini pia unaweza ukawa unatoa hali ya moyo wako haijawa sawa sawa. Kwa kuna vitu vingi tunatakiwa tuelewe kama wanadamu, lakini kama Wakristo. Naposema kama wanadamu, kwa sababu huyu Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni Mungu wa wote wenye mwili.
Wenye mwili.
Kwa tunaposema kwa wanadamu, maana aliziweka hizi sadaka kwa ajili ya wanadamu. Kwa mwanadamu yote anaweza katoa sadaka kwa Mungu wake.
Ndio.
Na sadaka ni kiunganishi kwenye madhabahu za ulimwengu wa roho. Si unaelewa?
Ndio.
Madhabahu katika ulimwengu wa roho ndizo zinaamua hatima za wanadamu.
Okay.
Huyo afanikiwe, huyo aumwe, huyo awe na matatizo haya, huyo awe na hiki, huyo awe na kile. Walio matajiri sana, walio maskini sana, maamuzi yako kwenye madhabahu.
Ndio.
Na yanatokana na una uhusiano na madhabahu gani. Je, madhabahu ulio na uhusiano nayo leo iko kwa ajili ya manufaa yako ama iko kwa ajili ya uharibifu wako? So ulimwengu wa giza, ukipeleka sadaka yako utaishia kuharibikiwa. Wengi tumeona, wengine ni mashuhuda. Tumetoa, tuliingia na magari kanisani, tukatoka na miguu. Tuliingia tukiwa tumeoa, tukatoka tumetengana. Tuliingia tukiwa na furaha na amani, tukaishia kuwa kwenye faraka na magomvi. Ni kwa sababu ya madhabahu. Ulikuwa unatoa sadaka, unajua unampa Mungu, kumbe unatoa kwa miungu mingine. Ni vema tujipatie ufahamu. Ni vema tujifunze. Na mimi nimekuwa nikiwaambia watu mara kwa mara, duniani tuko kwenye mtihani. Ni kama vile tuko mashuleni na tuna jukumu la kufanya mtihani. Unaweza kusema chemistry, biology, history. Na ukijua kesho una mtihani, unajiandaa, unasoma. Haikuzuii kuoga, haikuzuii kula, haikuzuii kuvaa, haikuzuii kulala. Lakini kile ulichosoma kitakuwa kinatembea kwenye ufahamu wako. Saa ikifika ya kuingia darasani, una majibu yamejaa kwenye ufahamu wako. Ndivyo inavyotupasa watu wa Mungu, wa Kristo, kujipatia ufahamu. Kwa usipokuwa na ufahamu, utaenda utafanya vitu ambavyo mwishoni mwa siku utaona maangamivu yako. Utaanza kuchukia wachungaji, utaanza kuchukia makanisa, utaanza kusema watumishi wa Mungu wanakula sadaka. Kumbe ni wewe hukuwa unafanya sawa sawa. Umepata neema, umepata fursa ya kutoa sadaka, lakini unatoa sadaka ndani una uchungu, ndani una hasira, ndani una visasi, ndani una manunguniko. Unadhani hiyo sadaka itapokelewa wapi? Maandiko yanatuambia wazi, Mungu hawasikilizi wenye dhambi. Maandiko yanasema dhambi zetu zinauficha uso wake. Kwa kukiwa na uchungu, kukiwa na hasira, kukiwa na ghadhabu, kukiwa na manunguniko, utoaji wako unakuwa hauko sawa sawa. Matokeo yake utatoa sana, utalipa zaka, utatoa na malimbuko, utatoa sadaka za kuteketeza, lakini hautaona matokeo kwa sababu umetoa huku ndani ukiwa na shida nyingine. Lakini wakati mwingine unakuta tuko chini ya laana ya Mungu. Na watu wa Mungu, wanadamu, lazima tujue kwamba ziko sadaka ambazo Mungu alizielekeza kwa wanadamu kama sheria, na zingine alizielekeza kwa wanadamu zitolewe kwa hiari, kuonyesha kwamba tunampenda Mungu. Sasa unaweza ukute tunatoa sadaka, tunachagua sadaka za kulipa fungu la 10, zingine tunaziacha. Hakuna namna, utakuwa chini ya laana yake. Unaposoma kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 Ukiangalia mstari wa 8, lakini tunaweza kwenda moja kwa moja mstari wa 10.
Kitabu cha Malaki
sura ya 3
Sura ya 3 mstari wa 10. Inasema, leteni zaka kamili ghalani,
leteni zaka kamili ghalani,
ili kuwemo chakula katika nyumba yangu.
Kwa nini Mungu anasema leteni zaka kamili? Maanake alishaona hatutoi kwa ukamilifu. Na tusipotoa kwa ukamilifu, maandiko kwenye hiyo sura mstari wa 8 anatuambia tunamuibia. Na tukimuibia tunakuwa chini ya laana yake. Sasa fikiria, umechukua mshahara wako kama mfanyakazi, sawa? Umetoa zaka. Lakini kuna hela nyingine amekupa rafiki yako, hukutenga zaka. Hakuna namna, uko chini ya laana yake. Utaendelea kutoa lakini uko chini ya laana mpaka utakapoenda kwenye toba ya kweli, Mungu aiondoe ile laana, ndipo uendelee kutoa kawaida na uone tofauti. Na ni sadaka ambayo Mungu ameahidi baraka. Kwa hiyo laana ikiingia, tunajikuta hatuoni matokeo ya utoaji wetu. Kwa hiyo kunaweza kuwa na laana ya Mungu, lakini ndani yetu tunaweza tukawa tunatoa tukiwa hatuko sawa mbele zake. Lakini tunaweza tukawa tunatoa kwa sababu ya kutimiza sheria ya kanisa. Wakati mwingine kutaka kuwafurahisha watu, tuonekane na sisi tunatoa.
Tunatoa.
Unapoteza tu pesa yako. Na wengi tumepoteza pesa. Kwa sababu unapotoa hichi kingine hautoi. Ni kama vile unapoteza pesa yako. Ni vema kufanya kwa ukamilifu. Jifunze uijue kweli, fanya kwa ukamilifu. Usije ukajikuta umekaa miaka 3 4 kanisani, ama unajitoa kwa ajili ya Mungu huku uko chini ya laana, hautaona matunda ya utoaji wako. Lakini unaweza ukawa unatoa huku ndani, maandiko yanasema una neno na mtu. Unaona? Unatoa, una neno na mtu, umekosana na mtu, lakini ni mlipaji wa sadaka mzuri. Ila ndani una chuki na mtu. Yesu alimwambia, alikuwa anatuambia kwenye Mathayo, tukisoma Mathayo 5.
Mathayo 5.
Mathayo 5. Tuangalie ule mstari. Ngoja tuone. Mstari wa 23 na 25.
23 na 20 mpaka 25. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni,
ukileta sadaka yako madhabahuni,
huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kazi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Si unaelewa? Yule ambaye wewe umemweka moyoni haujamsamehe, mbele za Mungu ni mshtaki wako. Ni mshtaki wako. Maana yake nini? Yesu anatushauri tupatane na watu tuliokosana nao, tuwasamehe, tuwaachilie.
Ndio.
Tusipowasamehe, tusipoachilia, utoaji wetu unakuwa ni bure. Ufalme wa giza utadaka hayo matoleo, hayataenda kwa Mungu. Mwishoni mwa siku hatutaona mafanikio. Hatutaona mabadiliko, na tutajiuliza. Utafika mahali mtu anajiuliza, nimetoa sadaka sana, mbona sioni mabadiliko? Niliahidi hiki nimekifanya, mbona sioni mabadiliko? Kumbe una mtu umekosana naye. Samehe, achilia, watoe watu. Unavyomweka mtu kwenye moyo wako, unavyomfunga mtu kwenye moyo wako, na wewe unakuwa umejifunga. Kwa tunaambiwa tuachilie wale ambao tuna neno nao. Kwa kunaweza kuwa na laana ya Mungu, lakini wewe kama wewe unaweza ukawa na shida na watu wengine, na hilo ni tatizo. Leo mtu anakuambia mimi yule siwezi kumsamehe.
Kwa sababu alilonifanyia wewe hujui tu, alilonifanyia sio jambo la kawaida. Haitakusaidia kitu. Unajiangamiza, unajiharibu mwenyewe. Hautasonga mbele. Ufahamu wako unafungwa, hautaelewa. Na mwishoni mwa siku unaweza ukawa ni mwaminifu katika kutoa, lakini inakuwa kwa hasara yako. Kwa sadaka ziko kwa ajili ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na zinaenda kwenye madhabahu zake. Madhabahu tulizozitengeneza kama wanadamu ni kiwakilishi, ni kivuli cha madhabahu katika ulimwengu wa roho. Na watumishi wa Mungu wanaopokea ni wajumbe kwenye hizo madhabahu. Kwa hiyo sio za kwao, ni za Mungu. Sadaka tunapeleka kwa Mungu. Sasa swali linakuja, kama sadaka ni ya Mungu, ninampelekeaje Mungu? Kama sadaka ni ya Mungu, inamfikiaje?
Ndio.
Maana usipojua, usipokuwa na mahusiano na Mungu vema, unaweza ukatoa mahali popote ikawa shida.
Ndio.
Kwa sababu maandiko kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 12, kianza kusoma mstari wa 11 mpaka 13.
Mstari wa 11 mpaka 13. Neno la Mungu linasema, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana.
Unaona, atakapopachagua sio mchungaji, sio kanisa, sio kila mahali, atakapopachagua Kwa hiyo unaweza ukawepo kwenye kanisa, lakini sio mahali alipopachagua wewe utoe sadaka.
Bwana, Okay. Bwana. Sadaka.
Hii tukubali tusikubali, unabaki kuwa ukweli.
Kumbe kuna mahali ambapo Mungu anapachagua,
ambapo ameweka baraka zako, ameliweka jina lake apate kukubariki. Yaani hata ukija kwangu day one, kabla hujatoa sadaka nitakwambia usitoe kama Mungu amekwambia usitoe. Muulize Mungu kabla haujatoa, je, nitoe matoleo yangu hapa? Na lazima ujifunze kutambua kwamba nawezaje kutambua Mungu ameliweka jina lake mahali hapa niweze kutoa sadaka. Sio swala la vitu vizuri, sio swala la wingi wa watu kanisani. Si unaelewa? Sio swala la majengo ama mitaa ya kanisa iliyoko. Ni swala la mahusiano wewe na Mungu. Mungu kuna mahali anapachagua. Endelea kusoma hii sentence.
Alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu kinachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Mstari wa 12. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu, wanaume na wanawake, na Mlawi aliyemo malangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu. Mstari wa 13. Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo.
Upaonapo, ujihadhari.
Ujihadhari.
Ndio.
Kwa sababu unaweza ukatoa sehemu ambayo sio yenyewe, ikawa shida kwako. Uko kanisani miaka 3, 4, 5. Je, kuna furaha? Je, kuna amani? Je, kuna badiliko?
Ndio.
Je, unakuwa? Je, unamjua Mungu, unamwelewa Mungu? Ni wewe umeamua kutokumwelewa ama umefanya bidii yote ya kumwelewa hujamuelewa? Maana unaweza ukafanya bidii ya kumwelewa Hujamuelewa.
lakini kumbe hujamuelewa.
Jiulize maswali juu ya jambo hilo. Lakini kama ni lezi, una uchungu, una hasira, una vitu vingine, hilo ni swala lingine. Lakini kama unafanya bidii kumtafuta Mungu, unasoma Biblia Kana kwamba una mtihani kesho. Unatafakari neno, unamwabudu Mungu sawa sawa. Alafu bado unaona haukui, hakuna mabadiliko, hakuna furaha, hakuna amani. Rudi muulize Mungu, hivi hapa ninapotoa sadaka zangu ni penyewe ama si penyewe?
Ndio.
Kwa sababu sadaka inaweza ikatokana na maelekezo ya kimungu. Ibrahimu aliambiwa nitolee sadaka, nipe mwanao wa pekee. Alafu akamwelekeza mahali pa kwenda kutoa.
Ndio.
Lakini sadaka wewe kwa moyo wa kupenda, kwa sababu unamfahamu Mungu na unaelewa nguvu ya sadaka, unaweza ukachagua kutoa, lakini unapeleka wapi? Unaweza ukaamua kutoa, unapeleka wapi? Kwa sababu sadaka ina matokeo. Sadaka ni kiunganishi kwenye ulimwengu wa roho, madhabahu katika ulimwengu wa roho. Kama haujapata hiyo connection iliyo sahihi, hautaona matunda ya kutoa kwako.
Ndio.
Utakuwa unalipa zaka, utakuwa unatoa sadaka za kuteketeza, utakuwa unatoa malimbuko na sadaka nyingine nyingi tu. Utakuwa unajitoa hata kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini kumbe unajitoa mahali ambapo Mungu hajaliweka jina lake akubariki wewe.
Ndio.
Kama mtu. Sio kusanyiko, kwa sababu kuna wengine wako hapo ndio mahali pao. Wewe inaweza ikawa sio mahali pako. Kwa sio kila mahali unapopaona pa kutoa sadaka.
Ndio.
Muulize Mungu. Sadaka ni ya Mungu.
Ndio.
Na sadaka inakuwa sadaka pale moyo wako unapoamua kutoa, sio wakati unapeleka kwenye bakuli ya sadaka ama chombo cha sadaka.
Kumbe havihusiani.
Pale wewe moyo wako, sadaka iko connected na moyo. Na unapotoa moyo wako unaenda kwenye hiyo madhabahu, kama ni nuruni, kama ni gizani. Unapotoa sadaka yako, moyo wako unaenda huko, nafsi yako, roho yako vinaenda kuwa connected huko. Matunda yake utayala.
Ndio.
Matunda yake unafanya nini?
Utayala.
Utayala. Kama ni furaha, kama ni amani, kama ni faraka, kama ni magomvi, matunda yake utayala. So wewe unapoamua kwenye chumba chako, unaposema nataka nimtolee Mungu, wakati ule ule Mungu anakuwa ameshaiona sadaka yako.
Ndio.
Anasubiri uende mahali sahihi kwa mjumbe wake. Ipate kuwa connected, ipate kufika. Si unaelewa?
Ndio.
Kwa lazima tujifunze, tuangalie maandiko. Maandiko yako very clear. Tuache uvivu, tuyatizame maandiko. Ni kweli tunaweza tukawa tunahubiri, lakini sio vitu vyote tunaweza tukasema. Wakati mwingine tunaweza tukasema vitu vinavyotufavor kama watumishi wa Mungu. Ile kweli ya Mungu. Kwa mfano, ukija kwenye sadaka ya malimbuko, watu wengi wanatoa sadaka ya malimbuko bila kutoa zaka kwanza.
Na Pastor, kabla hujaenda mbali, swala la malimbuko, mtu anajiuliza malimbuko ni nini?
Ni nini?
Malimbuko ni sadaka. Zamani zile Mungu alivyowaelekeza wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa wana mifugo, wanalima. Aliwaambia kile kinachozaliwa kwanza. Yaani kama ni ng'ombe, basi yule mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe, mzao wa kwanza ndio unaitwa malimbuko, first fruit. Kama ni mazao ya shamba, yale ya kwanza. Kama ni mfanyakazi, ule mshahara wa kwanza. Lakini kumbuka kutoa zaka, kwa sababu ndio kitu cha kwanza cha muhimu. Kwa hiyo unaweza ukalipa malimbuko yako full salary kwa wafanyakazi, si ndio? Alafu baada hapo unajikuta uko kwenye madeni. Kwa sababu gani? Uko kwenye laana, uko chini ya laana, hukulipa zaka. Utakiwa ulipe zaka, kinachobakia kwa moyo wa kupenda. Hesabu unavyoona moyoni mwako, peleka Kwa Mungu kama alivyokuelekeza upeleke mahali gani. Sasa fikiria, waliambiwa wanyama na wewe umepata ng'ombe kama ndio chanzo chako cha matoleo. Mzao wa kwanza ndama, si unampeleka kwa Mungu? Mzao wa pili unapeleka kwa Mungu? Hapana.
Hapana.
Mzao wa kwanza ndicho kitu kinachopaswa kipelekwe kwa Mungu. Tizama hapa kesi hii, najua ni shida. Tizama kesi kwa wafanyakazi. Umepata mshahara wa kwanza, umepeleka. Mwaka unaofuata unapeleka tena mshahara. Mwaka unaofuata unapeleka tena mshahara. Kama ng'ombe ni mmoja na anazaa kwa mwaka mara moja, zizi lako linaongezeka lini?
Haliwezi.
Furaha yako utaiona wapi?
Hapana, haipo.
Soma maandiko, soma Biblia. Kumbuka kwamba sadaka ni ya Mungu. Tafuta kumsikia Mungu, tafuta kumwelewa Mungu. Si unaelewa?
Ndio.
Tafuta kumwelewa Mungu, kumsikia Mungu. Yuko anasema, maandiko anasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anazungumza na watu wake. Tafuta kujua anazungumza na wewe kwa namna gani, kupitia mawazo, kupitia sauti, kupitia ndoto, kupitia watumishi wake. Utajua, ama kupitia neno utatambua hapa Mungu ananipa maelekezo. Kwa lazima tusome maandiko tuweze kufahamu, kwa sababu Mungu huwa anaelekeza. Umechagua kumtolea, atakuelekeza peleka wapi. Yeye amekupa maelekezo, bado atakupa maelekezo peleka wapi.
Wapi.
Sio kila mahali upaonapo. Kwa sababu matoleo na sadaka zote ni za Mungu. Mungu aliye hai, Mungu aliyetuumba, Mungu aliyetufanya. Wewe unatoa kwa nani? Kwa sababu huwezi kutoa kwa Mungu aliye hai, Mungu aliyetuumba alafu akutese. Kwa sababu alishasema mahali fulani hapendi kuwatesa wanadamu. Kwa nini umpe sadaka, umpe zaka, umpe matoleo na ubaki kwenye shida, ubaki kwenye matatizo? Si unaelewa? Ibrahimu aliambiwa mtoe mwanao wa pekee. Na alipothubutu kumtoa, Mungu alitamka baraka. Si unaelewa? Mungu alitamka
Ndiyo.
Baraka.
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 Na mpaka leo sisi sote ni shuhuda. Uzao wake Israeli ni nchi iliyobarikiwa.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ni watu wenye ufahamu, ni watu wenye akili.
Sahihi kabisa.
Si unaelewa?
Ndiyo.
Na lazima utambue unapotoa sadaka unaingia kwenye agano na Mungu. Sadaka ni ibada inayojitegemea.
Ndio.
Unapotoa sadaka unafanya agano. Daudi kwenye kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 5, maandiko anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Si unaelewa?
Ndio.
Kwa unapotoa sadaka ujue unaingia agano.
Okay.
Swali linakuja, unaingia agano na madhabahu gani?
Okay.
Unaingia agano na Mungu gani?
Ndio.
Usipokuwa na ufahamu unaweza jikuta umeingia agano na Mungu anaoharibu. Lakini Mungu ninayemjua mimi, ninayemtangaza mimi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Mungu wa Yakobo, hayuko kwa ajili ya uharibifu wetu. Anafurahia kuona wanadamu. Ndio maana dunia iko mpaka leo. Ndio maana ananyesha mvua kwa wenye haki na wasio na haki.
Na haki.
Ndio maana analiachilia jua kwa wenye dhambi na wasio na dhambi. Amejaa upendo, amejaa huruma. Alafu anapata utukufu anapoona tunafanikiwa. Yaani ni sifa kwake.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Anapoona umebarikiwa, anapoona umeinuliwa, anapokubariki yeye anafurahi. Lakini upande wa giza unapoharibikiwa wenyewe ndio wanacheka. Kwa jifunze kumjua Mungu wa kweli. Yupo.
Ndio.
Ndugu zangu, yupo.
Amen.
Wasikilizaji, Mungu yupo na ni halisia.
Yupo.
Ndio.
Sahihi.
Hajawahi badilika.
Ndio.
Ni sisi tu wanadamu ndio tunabadilika.
Sahihi.
Yeye hajawahi badilika.
Badilika.
Neno lake ni kweli, alilolisema liko na litaendelea kuwako. Na Yesu Kristo alituambia kabisa, sijaja kutangua torati wala manabii, nimekuja kuikamilisha. Sikuja kubadilisha kitu chochote. Kwa tunachokisoma kwenye Agano la Kale kipo, tunachokisoma kwenye Agano Jipya kipo, hakijawahi badilika.
Kipo.
Kwa lazima tujue.
Tunapata changamoto.
Ndio.
Kwa nini? Swali linakuwa ni kwa nini kutoa sadaka? Watu wamekuwa wakijiuliza
Kwa nini kutoa sadaka?
kutoa sadaka. Mwanzoni ulilielezea, lakini bado pia naona kama kuna kwenye vichwa vya watu bado laweza kuwa ni swali. Kwa nini tutoe sadaka?
Kwenye ufafanuzi, sadaka ni nini? Nilisema sadaka ni matoleo ambayo yanamwelekea Mungu, Alafu ni yeye aliagiza.
Mungu.
Kumbuka yeye ni roho na sisi tuko mwilini.
Okay.
Tuko kwenye dunia hii. Na aliweka huo utaratibu ili tuweze kumkaribia kwa urahisi.
Sawa.
Hata wakati mwingine tuweze kupata msaada kwa urahisi.
Ndio.
Na ukisoma kwenye Biblia yako matukio mengi sana. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 20, kuna ndugu waliingia kwenye ugomvi, wana wa Israeli, mtu na ndugu yake. Wakawa wanapigana vita. Wakaenda awamu ya kwanza wakapigwa, Israeli wakapigwa na ndugu zao Benjamini.
Okay.
Sura ya 20.
Sura ya 20.
Sura ya 20.
Ni habari ndefu ambayo inahitaji kuifuatilia. Tukisema tunasoma tunaweza tukajikuta tumechelewa.
Tumechelewa, okay.
Lakini nikielezea mtu akifuatilia ataona. Kwa wakawa Benjamini wanapigana na ndugu zao Israeli, Yuda. Kwa hiyo Yuda wakamuuliza Mungu, tuende kupigana na ndugu zetu? Mungu akawaambia nendeni. Wakaenda wakapigwa na ndugu zao Benjamini awamu ya kwanza. Wakaenda awamu ya pili wakapigwa vibaya sana. Awamu ya tatu wakashtuka. Wakaamua kwenda kwenye madhabahu. Wakamlilia Mungu kutwa nzima huku wamefunga. Na mwishowe wakamtolea sadaka ya kuteketeza. Wakamuuliza, tuende tupigane na ndugu zetu? Mungu akawaambia nendeni, safari nitawatia mikononi mwenu. Kwa nini? Ni kwa sababu ya ile sadaka. Na walivyoenda kupigana na ndugu zao, waliwapiga, waliwaua mpaka wakawaonea huruma, wakawapa binti zao wawaoe ili angalau warudi waongezeke. Lakini kwa nini walishinda mara hii? Ni kwa sababu ya sadaka walioitoa. Ni kanuni kwenye ulimwengu wa roho. Madhabahu zote line up yake, mpangilio wa madhabahu, yuko Mungu wa madhabahu, yuko kuhani wa madhabahu, na iko kafara ya madhabahu.
Ndio.
Madhabahu zote iko kafara ya madhabahu.
Ndio.
Na kuhani wa madhabahu ndio anapokea sadaka. Wengi tunajua kwamba sadaka inanena.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sadaka inanena. Inanena nini?
Ndio.
Inanena mema kwa ajili yako. Inanena kumbukumbu kwa ajili yako.
Okay.
Kwa tunatoa sadaka ili kujenga mahusiano na Mungu, kwa sababu ni utaratibu aliyoweka. Sadaka, tukija kwenye mifano ya kawaida ya kibinadamu, mimi nikitaka niwe na uhusiano na wewe, naleta zawadi, naleta kitu.
Okay.
Si unaelewa?
Ndio.
Naleta zawadi, naleta kitu. Utanitazama kwa namna ya tofauti. Ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu.
Sawa.
Tunapompelekea matoleo ni vitu vyake, lakini bado anatutaka tumpatie. Zingine ameweka sheria kama zaka, sehemu ya 10 ya mapato yako. Zingine kama hivyo malimbuko, zingine wewe kwa moyo wako wa kupenda, sio wa kushurutishwa, sio kwa sheria, sio kwa huzuni, lakini kwa moyo
Wa kupenda.
Wa kupenda.
Ndipo utakapoona manufaa ya matoleo. Na ni halisia. Matoleo ni halisia.
Okay. Nadhani ameweka msingi mzuri sana.
Hapo imeweka vizuri.
Na tumekuwa tuna changamoto na nimegundua pia kumbe kuna mahali ambapo Mungu amepachagua kwa ajili ya kumtolea sadaka. Na alipogusia swala la mahali ambapo Mungu amepachagua, maswali yangu yakawa, watu wengi wamekuwa wakitoa mahali popote pale sadaka. Je, hii ina madhara kwa mtu ambaye anatoa popote?
Kipimo cha matokeo ya sadaka yako, sawa,
Ndio,
ni ufahamu wako katika Mungu, furaha, amani. Mungu ukimuomba anakusikia. Mahusiano yako na Mungu. Kwa sababu nimesema sadaka ni agano.
Okay.
Kwa tunaweza tukatoa mahali popote, lakini lazima turudi nyuma, tujitizame, tujikague. Ni nini kinatokea baada ya kutoaji wetu?
Okay.
Tunaongezeka, tunapungua? Tuna furaha ama hatuna furaha?
Ndio.
Tuna amani ama hatuna amani?
Hatuna amani.
Sinaelewa.
Ndio.
Lazima ufike mahali uangalie.
Okay.
Kwa hiyo sio kila madhabahu ya kutoa sadaka yako.
Sio kila madhabahu ya kutoa sadaka yako. Hata leo ukija kwangu ninaweza nikuambia hebu tulia na matoleo yako.
Usilete kwa haraka.
Lazima upate assurance na Mungu.
Na swali moja hapa limeulizwa. Na nimetamani tuende moja kwa moja kwa sababu tunakimbizana na muda. Je, sadaka ya fungu la 10 inahusika na Agano Jipya ama inahusika na Agano la Kale?
Sadaka ya zaka iko, haijawahi kubadilishwa. Kwa sababu Yesu alituambia sikuja kutangua Torati na manabii. Ipo mpaka leo.
Okay.
Na lazima utoe, ni amri. Alafu mimi napendaga kuambia watu, kama unaona ngumu kutoa 10% ya mapato yako, basi jaribu kutoa hiyo 90% iliyobakia.
Ndio. Very trick.
Kama ni ngumu kutoa zaka, kama ni ngumu kutoa sehemu tu ya 10, basi toa hiyo 90.
Ya 10.
Kama hii wewe unaiona ni nyingi, ambayo ukiitoa inakuepusha kwenye tamko la laana.
Ni nyingi.
Okay, tuko na maswali na maswali natamani ulikuwa na swali.
Na mimi nina swali pia.
Okay, sasa swali hilo lakini pia nataka niunganishe na swali hili. Atajibu yote kwa pamoja. Huyu anauliza, je, kwa mimi mfanyabiashara fungu la 10 ninatoa kwenye mapato ama faida? Lakini pia unganisha na hilo swali la kwako.
Mimi ni mwanafunzi. Nimepewa pesa yangu ya kujikimu. Kujikimu shuleni.
Yes, yes.
Ile pesa napaswa kuitolea fungu la 10.
Maswali mazuri sana.
Tuanze,
Na ni maswali hata mimi ni huko nilikotokea nilishawahi pata changamoto sana. Fungu la 10 unatoa kutoka kwenye chochote unachokipata. Umepewa pesa za kujikimu, tuanze na mwanafunzi. Umepewa pesa za kujikimu.
Kujikimu. Na wakati huo unajibu pastor, kuna swali limeingia hapa na huyu anasema, je, ikiwa nachukua mkopo ninakatwa, je, naliwekeje fungu la 10? Kwa hiyo unaona kama linaingia.
Yote iko hivi. Sababu ya Mungu kuchukua sehemu ya 10 ya mapato yako, haijalishi yamekujaje, whether umepewa kama zawadi, whether umepewa kama mkopo, whether umepewa kama mshahara, sababu kubwa ya yeye kuchukua sehemu ya 10, anataka kujihusisha ama na matumizi yako. Kama ni kwenye biashara, manake anataka kuingia kwenye biashara yako. Kama ni kwenye mkopo, manake anataka kwenda na wewe kwenye huo mkopo.
Kwa zaka unatoa kwenye pato lolote, na hapo ndipo watu wengi tumekwamia bila sisi wenyewe kujua.
Kujua.
Kwa sababu kuna sadaka, kuna mapato tunatolea zaka na kuna mapato hatutolei zaka.
Zaka.
Tukiwa pamoja dada, nikakwambia karibu soda, nikanunua soda, that's okay, haina zaka. Lakini nikikupa buku kanunue soda, mpe Bwana iliyo haki yake.
Tumekamatika.
Mpe Bwana iliyo haki yake.
Of course.
Otherwise yuko under curse, uko chini ya laana.
Really?
I've tested it, I've seen it. Sisemi kwa sababu ya kusema.
Okay.
Nimeona na ni halisia.
Okay.
Nilikuwa nachagua.
Kuna kupewa soda. Okay.
Nilikuwa nachagua za kutoa. Zingine sikuwa natoa. Lakini niliishia kuona uharibifu kwenye maisha yangu kwa sababu niko chini ya laana.
Ya laana. Maswali yamekuwa mengi sana Pastor, na natamani kipindi kijacho pia tuanze na haya maswali ili tuweze kujibu pia baadhi ya changamoto. Naona pia amegusia swala la kwa mfanyabiashara bado hatujaligusa, lakini kuna mfanyakazi ameandika hapa, anasema ikiwa nalipwa mshahara wa milioni 1, yani gross salary wa milioni 1, na ninachopata baada ya makato net salary na take home ni 800,000. Je, fungu la 10 nalipa kutoka kwenye milioni 1 ama 800,000?
Analipa kutoka kwenye basic. Analipa kutoka kwenye basic salary.
Basic salary.
Okay.
Milioni 1.
Yes.
Ambayo ni 100,000. Simple.
Yesu ni Bwana. Unajua Pastor, tunajiona tunakamatika sana.
Yeah.
Ndio. Pastor Felix, yani kiuhalisia. Na baada ya hili somo, yani Pastor itabidi una kazi nzito sana. Yani naona hii toba itaanzia kuanzia kwetu sisi. Kwa sababu najaribu kuwaza nimepewa ngapi za soda, alafu nikachukulia simple.
Yani hivyo. Iko hivyo.
Ndio maana hukuendelea kupewa za soda, maana Mungu hakuwa pamoja na wewe.
Come on.
Cheki, yani hili jambo ni mnasikia watangazaji? Hili jambo na wasikilizaji, hili jambo ni rahisi sana kulitambua, kutambua kwamba hapa lazima kuna shida mahali. Maandiko tulivyosoma ile kwenye Kumbukumbu la Torati 12, 11 mpaka 13. Kuna mahali ameeleza ufurahi wewe na watu wa nyumba yako, Mlawi nani. Furaha, amani, struggle kwenye maisha ziko kwa sababu tuko chini ya laana, tumechagua za kutoa, zingine hatujatoa.
Hatutoi.
Nimtie moyo mfanyabiashara, hajachelewa.
Glory to God.
Anatoa zaka kama zaka kwenye faida anayoipata. Lakini kama anaanza biashara,
Biashara.
mshirikishe Mungu kwenye hiyo biashara kwa kumpa sehemu ya 10 ya mtaji wako. Mungu ataenda pamoja na wewe kwenye hiyo biashara.
Ndio.
Nilikuwa na ndugu mmoja tulikuwa tunazungumza kama kuzungumza. Ndugu yangu, rafiki yangu, naye ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa anataka kwenda kulima. Amepata eka zake 20, anataka kulima. Amuuliza Mungu, na kutoleaje zaka kwenye hizi? It was very clear. Yani ilikuwa wazi, anamwambia katika hizi eka 20 piga hesabu ya 10%.
Ndio.
Hizo ni za kwangu, eka 2. Zitengeneze, ziandae. Mungu kwanza. Zitengeneze, ziandae. Alafu baada hapo endelea na za kwako. Uone nini nitakufanyia.
Au ndio ile anasema ni jaribuni.
Ni jaribu. Na kweli. Tumekuwa na maswali mengi sana Pastor. Very, yani maswali mengi. Huyu anauliza anasema kama nilikuwa sitoagi fungu la 10 huko nyuma, sasa nimetambua kosa. Je, naweza kufidia za nyuma?
Hapana, Mungu hayuko hivyo.
Aha. Mimi nishasikia si unatoa usipotoa, unatoa 15%.
Mungu hayuko hivyo. Mungu ukimkosea tunapatana naye kwa toba.
Hii swali Pastor Felix inabidi tuanze nalo next week, tuanzie hapa.
Na hapo hapo kwenye hilo swali lako, Ataunganisha pia na ile kwamba mtu amekula fungu la 10.
Anajua kabisa ni fungu la 10.
Anajazilizaje hapo?
Kwa mfano huyu wa net salary alikuwa okay, gross yake
Alikuwa ametenga kabisa. Yaani umelitenga, si 100,000 ile umeitenga, lakini ikatokea shida ukaitumia labda hata shilingi 30,000 hivi.
Kuna mahali nadhani sijui ni Kumbukumbu ya Torati 14
Ni fungu la 10.
Kwani hii nisome kwa haraka kwa kweli, nikimbize maana muda umekimbia.
22.
Na tutaomba muda dakika chache ili pastor aweze kukamilisha na aweze kukaribisha, lakini pia atapata nafasi ya kuomba na watu. Sababu dakika zetu zimekimbia sana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati
Kama sikosei, Kumbukumbu ya Torati 14 kuanzia 22.
22 inasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka.
Kuna neno nataka niliangalia hapo, angalia haraka haraka. Anasema jihadhari usile zaka nyumbani mwako.
Okay. Wait a minute.
Mungu anatoa hilo angalizo, usikosee kula sadaka yake nyumbani mwako, unajitengenezea laana. Peleka kule ambako Mungu amekwambia peleka.
Okay.
Ujihadhari.
Ujihadhari.
Maana kuna mafundisho mengi anakuambia ukila unaongezea.
Hapa naona hii ni kumbukumbu. Twende break maana tuna gates hapa.
Yeah.
Tukitoka hapa tutarejea very soon.
Yes, sir.
Msikilizaji umebarikiwa sana.
Ooh, yeah. Hey, hey. Oh, access of fame, access of fame, access of fame, access of fame, yeah. Shida mpya pata, sikiliza kila siku. Hii ni redio yako, The Open City ya Wakosi, The Open City ya Wakosi. Access of fame, access of fame, yeah. 101.9, yeah. Access of fame.
Tumekuwa na changamoto ya muda, lakini Mungu ni mwema. Asante, kila jambo jema linasogea. Na maswali yamekuwa mengi sana. Pastor, ulitukazia pale kwenye swala la Kumbukumbu la Torati. Umesema Kumbukumbu la Torati 12
Mstari wa 17.
12 mstari wa 17, maandiko yanasema usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka zako, wala divai yako, wala mafuta yako, wala wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe, wala kondoo, wala nadhiri zako uwekazo zozote, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka ya kuinuliwa ya mkono wako.
Sasa kwa hiyo ukishaamua kutoa sadaka, usiile ile sadaka kwenye malango yako.
Ndio.
Ni hatari.
Aha.
Ni hatari.
Jibu soft and clear.
Sadaka ni ya Mungu.
Hakuna kula.
Ni ya Mungu.
Usije ukasema nitajaziliza.
Maana kuna kale kakujifariji, unajua nina afu
Hamna hicho kitu.
Tajaziliza.
nasema kiroro, nasema kuna kamchongo nasikilizia kakija anafanya replacement.
Bwana anajua moyo. Bwana ndiye achunguzaye moyo.
Mpaka hili somo linaisha tutajikamata pengi sana. Maana nimegundua sasa kweli mimi za soda soda hizi nazipata, lakini sasa kwamba ndo nafanyaga kwa kweli hapana, nisiwe mpaka unajua mpaka ikija ile inayoshtua moyo, unakuta labda umpate ile hela ambayo inaanza kuongea Kiingereza. Achana na hizi buku sijui jero hizi 10,000 20 ndo naanza kugundua hapa I have to make.
Jifunze. Mimi nakumbuka nilijifunza hichi kitu siku nyingi sana.
Mungu atusaidie.
Na ilikuwa kwenye mkutano wa Mwakasege miaka ile 2000, mapema miaka ya 2006.
Okay.
Kipindi hicho Mwakasege alikuwa anafanya mikutano Jangwani. Kwa hiyo nikajifunza na nilikuwa naandika kwenye daftari yangu. Kwa hiyo nikipata 1000 natoa 100. Naandika naweka kumbukumbu.
Okay. Kumbukumbu.
Kilichotokea ni nini? Niliona dhahiri. Kwa sababu by then nilikuwa jobless. Nilikuwa naona na grow kutoka buku 2, buku 5, buku 10, 50, laki, 300,000, laki, yaani kabisa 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 kabisa.
Ndio.
Okay.
Si unaelewa? Kwa ni halisia, lakini lazima tufanye katika uhalisia wake bila kupungua. Si unaelewa?
Ndio.
Bila kupungua, tufanye kwa uhalisia wake.
Kupungua.
Na mwishoni mwa siku tutaona matokeo.
Ndio.
Bila kuchagua, bila kubagua. Kubwa ni kusikiliza message ya utoaji inatoka kwa Mungu ama ni wewe umeamua kwa hiari yako.
Ndio.
Usitoe kwa influence. Usitoe kwa kuwapendeza watu. Usitoe kwa sababu wamesema nitoe. Tafuta kusikia kwa Mungu. Hata kama ni wewe umefanya maamuzi, pata ile garanti ili mwishoni mwa siku upeleke kule kunakotakiwa upeleke. Ndipo utakapoona matunda yake.
Wow. Msikilizaji, asante sana kwa maswali ya kwako. Tumekuwa na wakati mzuri sana na base hii ya kuweza kufahamu kuhusiana na sadaka imetupa mwanga, lakini pia tuombe radhi kwa ambao imepatikana mushkeli kidogo kwenye masuala ya networking, lakini next week panapo majaliwa pastor ataweza kuweka msingi tena kwa ukubwa zaidi kuhusiana na hapa hapa. Hatuna haraka ya kuondoka, lengo tunatamani tumtumikie Mungu kwa uzuri, tutoe sadaka zile ambazo Mungu zitamfurahisha, lakini hazitakuwa tu sadaka za kawaida, zitaachilia majibu kwenye maisha yetu.
Yes.
Pastor Felix, kama ulikuwa na neno la kushiriki nasi, karibu tukusikilize sasa.
Mimi niseme tu kwamba kama alivyosema mtumishi Cosmo kwamba moja ya vitu ambavyo vinafanya mtu kuwa na mahusiano na Mungu katika roho ni sadaka. Na sadaka ni ishu ya rohoni kama alivyosema mtumishi. Kwa hiyo hiyo sadaka ndio inayemfanya mtu awe na mahusiano na Mungu anayempa sadaka. Sasa haijalishi anampa Mungu yupi, huyo ndiye anayekuwa na mahusiano naye. Sasa inachotupasa tufanye watu wa Mungu ni kumjua Mungu. Hapa tumeona kwenye Kumbukumbu la Torati kwamba usitoe mahali popote ila pale Mungu alipolikalisha jina lake. Kwa hiyo bila kumuelewa Mungu na kumsikia Mungu tunaweza tukatoa sadaka mahali ambapo hapatakiwi kutoa sadaka. Amesema wazi mtumishi kwamba yeye akikutana na mtu siku ya kwanza tu sadaka, anambia hapana, muulize Mungu. Yamkini jina lako hajalikalisha hapa. Kuna mahali ambapo amelikalisha jina lake. Kama mtumishi alivyosema ya kwamba mtu anapoazimia moyoni kwamba hii ni sadaka, tayari sio ya kwake, ni ya Mungu.
ndio
Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kumpa maelekezo aipeleke wapi.
Wapi. Sawa, asante sana mtumishi wa Mungu. Na wiki ijayo Pastor, kuna swali lingine.
Ndio.
Na hili ndo ile hautalijibia leo kabisa.
Sawa.
Ila tujiandae kwa ajili ya wiki ijayo. Sasa je, nikiwa natoa fungu la 10 lakini watumishi wanazitumia kwa anasa, kama kununua magari na kujenga nyumba za kifahari, je, kuna lazima niendelee kutoa? Sasa hili swali next week tuliweke kapuni. Na kwa dakika chache tafadhali naomba waweza omba na watu alafu baadaye tukaribishe watumishi wa Mungu wengine. Karibu.
Asante. Kama ulikuwa unatufuatilia ama hata kama utatufuatilia baadaye kwenye rekodi zetu kwenye mtandao wetu wa YouTube, naomba shika kifuani kwako mkono wako mmoja, weka kifuani kwako mkono wako mwingine unaweza ukanyosha. Alafu fuatana na mimi katika maneno haya. Sema na mimi maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako, kwa upendo wako. Wewe ni Mungu nawe ni Bwana. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Ninakushukuru kwa neema yako ya kupata ufahamu siku ya leo. Nimegundua sehemu nyingi nimepungua. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unifutie hatia hiyo ili niweze kuanza kwa upya.
Nisaidie Bwana, kwa kuwa nimejua mimi ni mwenye hatia. Ninaomba msamaha. Siku ya leo ninakubali kufuata utaratibu wako wa utoaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi wacha niombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba kwa ajili ya msikilizaji wangu mahali popote alipo, iwe ni nyumbani kwake, iwe ni sehemu yake ya biashara, iwe yuko kwenye gari, mahali kokote Baba, wewe ni Mungu ambaye kwako umbali sio tatizo. Ninaomba rehema, naomba neema, naomba toba kwa ajili ya msikilizaji wangu siku ya leo. Samehe uovu wowote, dhambi yoyote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watu hawa wamekiri makosa yao, wamekiri mapungufu yao, udhaifu wowote uliotokana na yale mapungufu, na udhaifu wowote ule ambao umeingizwa ndani kwa hila, iwe ni magonjwa, iwe ni shida, iwe ni pungufu la namna yoyote, fahamu zimekamatwa, nafsi zimekamatwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natamka uzima, natamka uhai. Wewe ambaye ulikuwa huwezi, natamka uzima, natamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kifungo kilichokufunga ninasema achilia wewe uliomfunga, wewe uliomshika, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila udhaifu, iwe ni magonjwa, haijalishi unaitwa kwa jina gani wewe ugonjwa, najua jina moja tu, jina Yesu Kristo wa Nazareti, jina lipitalo majina yote. Kila udhaifu achilia huyo mama, achilia huyo baba, achilia huyo kaka, achilia huyo dada, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia leo uwe mzima, uwe huru. Natamka amani, natamka uponyaji, natamka furaha ya Bwana katika maisha yako. Ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wote tuseme amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Asante sana Pastor Cosmo. Sasa kwa upande wa mawasiliano, ili kwa yule ambaye anatamani kukutafuta, kuna vitu amevisikia lakini anaona bado hapa kuna shida, ni vyema ukatoa mawasiliano yako.
Asante. Mimi namba yangu ni Voda 0767 35 29 79.
Rudia tena.
0767 35 29 79.
Leo
Umekula nondo zako unajitafuta.
Lakini pia kuna namba ya mtumishi mwenzangu niweze kuwatajia wasikilizaji. Huyu anaitwa mtumishi wa Mungu Felix.
Okay.
Namba yake ya simu 0754 097 815.
Okay.
Karibuni sana.
Asante. Bwana awabariki sana. Tunajisikia vizuri na imekuwa ni baraka sana. Pastor Cosmo na mtumishi Felix, imekuwa ni jambo la baraka sana kuwa nanyi.
Amen, Amen.
Na msikilizaji, tu kuhakikishia tu kwamba tutakuwa nao watumishi hawa kwa muda mrefu sana. Tuna masomo makubwa matatu ambayo yamekuwa na changamoto, lakini kwa sehemu kubwa tutajifunza. Somo la kwanza ndo limeanza ili la sadaka, lakini tutakuwa na somo kuhusiana na msamaha. Wewe unajua kusamehe? Mimi unajua kusamehe?
Nimekusamehe lakini sitasahau.
Ndo hapo shida inapoanzia na nilishakwambia. Basi itakaa vema sana na endelea kumtukuza Mungu pamoja nasi kupitia Gospel Voice, na tumsikilize Nathaniel Bassey, ule wimbo ambao tulianza nao, Hallelujah Amen. Kuelekea siku ya mwanamke duniani, Pastor Mwakiokile pamoja na Pastor Scholar watakuwepo hapa very soon kuhakikisha tunambariki Bwana.